Ndugu zangu, nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo naomba tujadili jambo moja fupi, lakini jambo muhimu sana kwa maisha ya mtu. Salvation without transformation, wokovu pasipo mgeuko ni matumizi mabaya au ni kuandamine cross. When you're talking about cross, you talk about redemption. Na tunapozungumza hivyo namaanisha nini? Transformation ndio inayokupeleka kwenye reality of salvation.
Zote zimeisha, kuna marekebisho.
Unapokosa transformation katika salvation, it means kuwa bado haujaokoka. Salvation is directly proportional to transformation. That's why Paul anasema hivi, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kipya kweli kweli. Lazima uwe transformed, unakuwa kiumbe kipya.
Hawa jamaa
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni tunaoishi duniani. Mtu anapookoka ana transform kutoka kuwa raia wa dunia hii anaingia kuwa raia wa mbinguni anaishi duniani. Hii ndiyo sababu sasa lazima ujifunze kubadilika. Kwa kama umeupokea wokovu,
Kujaza posho.
kama unauishi wokovu, alafu ndani yake hamna transformation, hauna badiliko, bado hujaanza kuishi wokovu. Ndiyo sababu nikasema hivi, hii kanuni ya kusema Mungu anaangalia moyo tu, unaenda kanisani umevaa kiskini ndo worshiper wetu, haikubaliki, kwa sababu kabla ya kuangalia moyo, transformation inatakiwa watu. Yesu anatuta sisi barua kwa lugha rahisi, lazima usomwe na kila mtu kwa nje, watu waone, waseme huyu ametransform, alafu ndio umdhihirishe Kristo. Maswala ya kusema mimi na Mungu anaangalia moyo tu, swali rahisi. Kama ukienda msibani auendi ukiwa na skini yako, unavaa kanga, unavaa gauni ili uende msibani. Sasa kama una uwezo wa kuiheshimu maiti, unaweza ukawaheshimu watu kwa habari ya msiba, vipi kuhusu kumheshimu Mungu ambaye ndiyo chanzo cha hiyo dunia? Hii ndiyo inatupeleka sasa, lazima tufikiri salvation is equivalent to transformation. When transformation does it exist, it means there is no salvation. Hakuna ngeuko, kwa lugha rahisi, hakuna wokovu. Kwa kama unadhani unaweza ukawa na wokovu alafu usiwe na mgeuko, my sister, my brother, maana yake hakuna wokovu. Hii ndiyo sababu Kolosiani 1:13 anasema naye Kristo alitunua akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatupeleka kwenye ufalme wa nuru. Kutuhamisha maanake nini? Alitutoa kwenye serikali ya dunia hii akatupeleka kwenye serikali ya mbinguni. Umepelekwa kwenye serikali ya mbinguni, serikali isiyo na mawaa. Kwa nini ubehave kama raia wa duniani? Mtu aliyeokoka hana haki ya kubehave kama serikali ya mbinguni. Ndio maana neno linasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru ya huu ulimwengu. Kumbe sasa unakuwaje nuru alafu watu wanashindwa kukusoma? Ukiona unashindwa kugeuka, basi maana yake bado kuna kitu hujajua kuhusu wokovu. Ukiona unaishi maisha yale yale ulioishi mwaka jana, ulioishi mwaka juzi, maana yake kuna kitu bado hujajua kuhusu transformation, kuhusu wokovu.
Ndio sababu nikasema there is no transformation ambayo inaweza ikakupeleka kwenye salvation kama haina madhihirisho. Unataka kutembea katika transformation ya kweli, lazima ukubali kugeuka. Watu wa Mungu, kugeuka ni lazima, lazima tuache. Ndio sababu Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ujikane. Kwa nini ni unikane? Simoni aliporudia asili yake, Kristo alichokifanya, alifanya nini? Mara ya kwanza alimwambia Simoni, ndiyo nitakubadilisha kutoka kuwa mvuvi wa watu, mvuvi wa samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Simoni aliporudi na wale mitume wengine wakarudi wakamfuata Simoni. Yesu alipomkuta akawaingia, alivyokaribia chombo kikawa tena sawa, chombo kikaacha mawimbi, na walikumbuka pia walifanya kazi ya kupata kitu pia mara ya pili. Lakini Yesu anamuuliza Simoni, anamuuliza nini? Simoni Petro, wanipenda? Lisha kondoo wangu. Simoni Petro, wanipenda? Tunza kondoo wangu. Simoni Petro, wanipenda? Lisha kondoo wangu. Anamaanisha nini? Simoni, kama unanipenda, kuna jukumu nimekupa, transformation, nimekutransform kutoka kwenye uvuvi wa samaki, nimetaka uvue watu. There is no salvation without transformation. Usipojifunza kuacha vya kale, manake hakuna wokovu. Wokovu haupo. Ina maana na kama wokovu hamna, manake msalaba hauna kazi kwenye maisha yetu. That's why lazima ukiokoka uamue kuwa transformed 100%. Haya masuala ya kudanganywa kuhusu neema, haya masuala ya kudanganywa kuhusu favor, kwamba we are favored katika moment hiyo ambayo uko na dhambi, nisikudanganye, hamna. Lazima tukiambie ukweli kizazi hiki ili tutengeneze kizazi cha majasiri wa mbinguni. Hakuna namna ambayo unaweza ukaachieve transformation kama hamna wokovu. Wokovu ndio media inayotupeleka kwenye transformation, na transformation ndio media inayotutambulisha kuwa tumeokoka. Kwa ukiona hamna wokovu, kwa lugha rahisi, there is no transformation. Sijui unapita wapi, sijui ulikuwa vipi. Nachotamani kukwambia ni kuwa anza leo kutransform. Amua kutoka moyoni kwamba nakuwa transformed kuanzia leo. Ukiamua kutoka moyoni kwamba nakuwa transformed kuanzia leo, maisha yako yabadilika jumla. Maisha yako yabadilika jumla. Maisha yako yanaweza kubadilika jumla jumla. I know what I teach you. When you believe Jesus and Jesus transform you in your life, whether you like or not, maisha yako yanabadilika. It's matter of time. It's matter of time too. Kama ukikubali ukanyenyekea, sawasawa na Isaya 1:18 kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kuwa na uhakika utaachieve. Hii ninakwambia kwa sababu hakuna uwezekano wa kuishi dunia hii nje ya matokeo ya kiungu. Wokovu ni jitu au ni kitu kikubwa ambacho kinakupeleka kwenye transformation ya kweli. Ukiona unaishi na wokovu na hamna transformation, maana yake kiukweli unadishonor msalaba. For myself, never and ever to dishonor cross. Nimechagua kutoka moyoni mwangu, sintaruhusu msalaba uaibike. Sintoruhusu msalaba uaibike. Na kwa sababu hiyo basi, nitamsema kweli siku zote maishani mwangu. Nitatengeneza kizazi chenye matokeo katika vizazi vya kinchi hii. Nazungumza na mtu mmoja anataka kutembea na nguvu za Mungu mpya kwenye maisha hii, lazima uamue hivyo. Nikutakie siku njema.